Rotation ya kikosi kwenye klabu ya Simba imeonekana kuwa na impact kubwa kutokana na hali ambavyo ipo kwa sasa hivi ya wachezaji wengi kuweza kupata majeraha na vitu vingine. Kwa hivyo kocha Fadlu anasifika kwa hiki ambacho anakifanya. Kuna watu ambao walikuwa wanategemewa zaidi kucheza michezo mingi ya ligi kuu na michezo mingi ya kimataifa, lakini kwa sasa hivi wanakaa bench, wanakuja watu wengine hivyo hivyo, wanabadilishana na vitu vingine. Na kama unakumbuka Leonel Ateba alianza na moto kweli kweli kipindi hicho na akaweza kupata magoli mawili kwenye ligi, lakini hizi mechi za hivi karibuni hakucheza. Na Che Malone Fondoh hivyo hivyo, Mohamed Hussein hivyo hivyo, Shomari Kapombe hivyo hivyo, tunamuona Chamou Karaboue na Valentino Nouma wana kichafua kweli kweli. Tunaona Balua, tunaona wachezaji wengi ambao pengine tulikuwa tuwaoni kwenye michezo iliyopita, lakini sasa hivi wameonekana na impact yao imeonekana na timu imeweza kupata matokeo ya ushindi mkubwa kutokana na hiki ambacho kocha amekifanya. Nini kinamfanya afanye hivi? Kwanza majeruhi, kuepusha wachezaji na majeruhi, lakini kitu cha pili tunaweza tukasema kwamba ni kuhifadhi wachezaji kuelekea katika michuano ya kimataifa ambapo mwezi Januari utakuwa ni mwezi ambao nafikiri huu mwezi Septemba, mwezi Novemba watu wanakwenda kucheza michuano ya kimataifa, na kama huna wachezaji ambao ni wazuri na ambao wana quality ya kucheza michuano ya kimataifa, huwezi ukaweza kufanya vizuri. Kwa hivyo ana keep kina Ateba, ana keep kina Che Malone, kina Mohamed Hussein, kina nani, ili kuweza tu kuona kwamba ni jinsi gani ambavyo wanajipambanua kwenye michuano hii ya kimataifa. Ikumbukwe tu Simba imepangwa na timu ambazo pengine hazina profile kubwa kwenye michuano hii ya CAF, lakini ni timu tishio na ni timu ambazo in short hatuzijui performance zake, lakini ni mpaka umefika huku, ina maana wewe ulishawahi kuwa bingwa kwenye ligi yako au ulishawahi kushika nafasi ya pili na vitu vingine. Maana walioshika nafasi ya tatu ndio wapo huko, si ndio? Walioshika nafasi ya tatu ndio wapo huko. Kwa hiyo watu wote ambao wameshika nafasi ya tatu kwenye ligi zao wapo huko shirikisho. Kwa hivyo unaweza ukaona ni jinsi gani ambavyo kuna ugumu kiasi chake, lakini Simba anapewa nafasi kubwa sana ya kuweza kuchukua kombe hili la shirikisho kutokana na ujayanti wake, uzoefu wake kwenye michuano hii ya kimataifa, uwezo wake wa kupindua meza nyumbani, uwezo wake wa kushinda ugenini pia umekuwa mkubwa. Kwa sasa hivi asilimia kubwa anaweza kushinda ugenini na nyumbani. Kwa hivyo tusubiri tuone ni kitu gani ambacho kitaendelea kutokea, lakini rotation ya kikosi ni kitu ambacho kimewavutia wengi sana kwenye ligi kuu soka Tanzania bara ambayo imejaa mambo ya kukamiana na vitu vingine kwamba bana tunamvunja mtu fulani hivyo unaweza ukajikuta unapata majeraha alafu unashindwa kufanya kile ambacho ulipanga kudeliver kwenye michuano husika. So tusubiri tuone. Hii ni NTV baba.